MFALME Zumaridi.
Bwana asifiwe, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Niko mbele zako mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, kwa kujuza kwa habari ya utakaso wetu. Ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, siku ya leo, Jumaa ya leo, tumefikia tamati ya utakaso wetu, lakini kupitia utakaso tunamshukuru Mungu wa majeshi, ametuonyesha ishara kupitia utakaso kwa mtumishi wa Mungu ambaye ameshikwa ishara ya kufungwa macho. Kupitia utakaso huu, ina maana Mungu ametuzidishia kama yuko upande wetu, kupitia utakaso ambao unaendelea kuwatakasa watumishi hao ambao wataingia katika maombi matakatifu ya kwenda kuwafunua watumishi wa Mungu ambao wamekuwepo ndani ya takriban miaka 6 wako mahali hapa. Kwa hiyo kupitia utakaso huu, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, Mungu Baba ametuonyesha ishara kwa mtumishi mmoja ambaye amefungwa macho, yaani amekuwa kipofu kwa ghafla. Kupitia utakaso huu, Mungu ametuonyesha kwamba yuko pamoja na sisi, ametuonyesha kwamba yuko pamoja na sisi, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa sababu Tumeona utukufu wake. Amefumba macho mtu mmoja, ameingia kwenye utakaso na macho, ana macho tu, ndugu mtazamaji, anaona kama wengine, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Lakini kupitia utakaso Mungu Baba ametuonyesha utukufu wake. Ametuonyesha kwamba yuko pamoja na sisi katika utakaso huu, na ndio maana anateremsha moto wakati maji ni ya baridi. Na sasa hivi mtazamaji, unaona kabisa maji ninayashika mimi mwenyewe pamoja na wale kwa maji wanayashika wenyewe. Wao wanaoshika maji hawasikii moto wote ule, kwa sababu sio walengwa. Na mimi mwenyewe ambaye natakasa watumishi wa Mungu sisikii moto wote ule, kwa sababu walengwa ni wale ambao wanakwenda kuingia katika maombi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, unaweza kuangalia kwamba hapa hakuna usanii, hakuna usanii wao wote ule mahali hapa, kwa sababu maji ni ya baridi, yanatoka bombani, lakini watu wanaungua, wanapiga kelele, wanalia kwa sababu ya ujisi Mungu maji yanavyowachoma, yanatakasa roho zao kwa habari ya maandalizi ya kwenda kuingia, ndugu mtazamaji, katikati ya maombi ya kwenda kuwafunua kina Steve Charles Kanumba, kuwaweka wazi. Tena sio yeye tu, kuna wapo wengi ambao Mungu amewaleta ili kudhihirisha utukufu wake katika ulimwengu wa katika dunia hii, kudhihirisha utukufu wake katikati ya dunia hii na kuwaweka wanadamu wazi watambue Mungu wa kweli amekalia wapi, Mungu anayeokoa, Mungu anayeponya, Mungu anayetakasa, Mungu anayesamehe, kwamba amekalia wapi. Ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, nadhani unaona utakaso jinsi ulivyo mkali, unaona watoto jinsi wanavyolia, unaona, lakini hakuna hata mmoja aliyetoka na alama, hakuna hata mmoja aliyeungua kama kababuka, lakini maji anayasikia ni ya moto, mpaka anapiga kelele, mpaka anapoteza fahamu, mpaka anazimia, mpaka anazirai. Huo ni utakaso wa Mungu, na huo pia ni uwezo wa Mungu anatuonyesha. Anatuonyesha ukuu wake Mungu ndani ya Zumaridi, anatuonyesha uwezo wake na maajabu yake Mungu aliyeweka makao ndani ya mfalme Zumaridi. Na haijatosha, akazidi kutuonyesha kabisa utukufu wake. Amemfunga macho mtumishi wa Mungu, amemfunga mpaka sasa. Nadhani utamuona ndugu mtazamaji wa Zumaridi News TV, utamuona jinsi anavyohangaika, anapopapasa papasa, anaomba kufunguliwa, lakini si kwamba amefungwa moja kwa moja. Ina maana mwisho wa kipindi hiki nitamfungua na utamshuhudia, nitamfungua kwa tamko moja tu, tamtamkia tamko moja naye atafunguliwa naye atakuwa huru. Endelea kutufuatilia siku ya kesho pia Jumamosi, lazima tuingie kwenye utakaso. Lazima tuingie kwenye utakaso siku ya kesho, na pia hata wiki ijayo tunaendelea na utakaso mpaka wiki ijayo. Ndugu mtazamaji, tunaendelea na utakaso, maana maombi tunayoendelea mtazamaji sio maombi ya yule mama, ni maombi ya kuikunja dunia, ni maombi ya kuwafanya wanadamu wote tuwe kitu kimoja, ni maombi ya kumjuza Mungu katika ulimwengu wa mwili kwa damu na kwa macho ya damu na nyama kwa wanadamu, wakapate kumuona maajabu yake, matendo yake, ishara zake zitakazotisha dunia, zitakazotikisa, zitakazoshangaza ulimwengu. Mbarikiwe sana ndugu watazamaji, japokuwa wachungaji mnanipinga sana, mnakaa vikao kwa kunijadili, kwa kunisema, kwa kunipangia mabaya. Wachungaji, watumishi wa Mungu, mnanipangia mabaya, mnanipangia mabaya kwa sababu ya nguvu ya Mungu mlioyo ndani ya Zumaridi, mnapanga mabaya. Mimi yote nayapokea tu. Mungu ndiye atakayesimama upande wangu. Nitamwangalia Mungu aliyenituma, sitamwangalia mwanadamu, nitamwangalia Mungu aliyenituma mpaka kieleweke, mpaka dunia imjue Mungu wa kweli amekalia wapi, mpaka dunia itambue ukweli wa Mungu umekalia wapi. Sitaogopa mtu anayenipinga, sitaogopa mtu anayenisema vibaya, sitaogopa. Hata Yesu alipingwa, hata Yesu alisema vibaya, hata Yesu alikaliwa vikao kama mama ukaliwa vikao watumishi wa Mungu kumkalia Zumaridi. Hata Yesu alikaliwa vikao na Farisayo, hawakumkubali, walimkataa. Kumbe Yesu alikuwa na kweli ndani. Ndivyo ilivyo hata leo. Mnanikalia vikao watumishi wa Mungu, mnanijadili watumishi wa Mungu, mnanipangia mabaya watumishi wa Baba. Yote hayo Mungu ananionyesha, kwa sababu Mungu amenipa neema, kanipa jicho la kuona, amenipa neema. Yote mnayopanga watumishi wa Mungu nayaona, yote mnayojadili nayaona, ila mimi namshukuru Mungu na namtazama Mungu. Ninaamini Mungu anayenituma hawezi kaniacha, atanipigania, atanishindia kwa vita vyote vinavyokuja mbele yangu, yeye atavimaliza. Kwa maana sijajituma, nimetumwa na Mungu. Sijajituma mwenyewe kwa ufahamu wangu, mtumishi wa Mungu, nimetumwa na Mungu, nimetokewa, sijajituma mwenyewe. Ni nguvu ya Mungu inayotenda, wala sio akili zangu, wala sio mawazo yangu. Maajabu yote mnayoyaona katika vyombo vya habari, katika Star TV, pia katika ZumaridiNews TV, maajabu yote mnayoyaona anayetenda ni Mungu, wala sio fahamu zangu, wala sio akili zangu. Mimi siwezi, sina ujanja wa kufanya mambo kama haya, sina ujanja wa kumtakasa mwanadamu mpaka analia kiasi hiki, sina ujanja wa kumponya mwanadamu, sina ujanja. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Zumaridi, Lakini kupitia utakaso huu ambao unaendelea sasa, itakwenda kujulikana kwamba Mungu amekaa wapi. Kupitia utakaso huu mimi napokea mabaya yote, ninayapokea, ninaamini mabaya yote mnanitupia, ninaamini kwangu ni mafuta. Mabaya yote mnanitupia, mipango mnanipangia mibaya ya kutaka kunizuru, na Mungu ananionyesha, najua kwangu ni mafuta. Namshukuru Mungu kwa mabaya, maana hata Yesu alipangiwa mabaya mengi tu, lakini alizidi kumuinua kwa mabaya yote waliokuwa wanampangia. Hata mimi leo Mfalme Zumaridi, kwa mabaya mnanipangia yote, naamini ya kwamba Mungu ananiinua kupitia mabaya mnayopanga. Ninawashukuru sana ndugu watazamaji wa ZumaridiNews TV, endelea kufuatilia ndugu watazamaji wa ZumaridiNews TV, endelea kufuatilia utakaso, utakaso wa moto, utakaso mkali. Watoto wanalia, wanaumia, wanaungua, lakini sio kwa hasara, wanaumia kwa faida, wanaungua kwa faida. Ipo siku moja wataushuhudia utukufu wa Mungu katika miili yao, na ndio maana leo anawatakasa, anawatolea dhambi, dhambi zikiwa zimekisii ndani ya roho zao, kwa anatoa dhambi, anawatolea giza. Wanapoingia kwenye maombi, waingie watakatifu, waingie wasafi, wakiwa wana dhambi yote ile, wakamdai Mungu kwa habari ya kumtoa Kanumba, tumuone kwa macho, kwa habari ya kumtoa Mabumale, tumuone kwa macho, kwa habari ya kumtoa Bulenda, tumuone kwa macho, kwa habari ya kumtoa Sajuki Bangwea, tumuone kwa macho, Tupac Omari Shakur, tumuone kwa macho, Brenda King na kadhalika, Amina Kifupa, tumuone kwa macho. Wako wengi siwezi kuwamaliza kwa kuwataja, nao wengine ambao siwezi kuwataja ni wakubwa na mtawashuhudia kwa macho ya damu na nyama. Wananizidi hata umri, ni watu wazima, ni wakubwa, wengine waliondoka duniani nikiwa sijazaliwa, lakini Mungu ameona aonyeshe utukufu wake, aonyeshe kwamba yeye ni Mungu, kwamba hashindi jambo lote. Sasa sisi mtasema mimi ni Freemason, maana kuna wengine wakina Babu wametoka, wamechukuliwa katika ulimwengu wa roho kufichwa katika nguvu za giza, nikiwa bado na miaka 4, nikiwa bado mdogo, tena mdogo kabisa, sijui chochote, lakini leo kwa mkono wa Mungu aliyeweka mkono ndani yangu ameonyesha uweza, amewakomboa kupitia binti mdogo, amewaokoa watu wazima, watu wazee, wazee, wazee vikongwe. Mimi leo naitwa babu, lakini Mungu amewaokoa kupitia mimi. Mimi naitwa babu, kiuhalisia naitwa babu kwa sababu wao ni watu wazima, wao ni wazee wakubwa, hata mama yangu ni mdogo, lakini Mungu ameonyesha utukufu wake, amewaleta watu wazima, watu wakubwa, na anaenda kuwafunua kwa macho damu na nyama, maana shetani aliwabeba na akawaficha, akawaficha, akawafanya misukule, akawafanya kuwatumikisha. Mungu Baba ndani ya Zumaridi anakwenda kuwafunua, anakwenda kuwaleta, kuwaleta ameshawaleta na ni wako, kuwaleta ameshawaleta, wako tunao, ila kuwaona kwa dunia nzima tunakwenda kuomba sasa, na ndio maana tuna maandalizi sasa, tuna maandalizi haya ya utakaso kwa habari ya kuingia ndani ya maombi ya kwenda kuwafunua. Mbarikiwe sana ndugu watazamaji wa Zumaridi News TV. Ninaamini ya kwamba dunia inakwenda kuwa na amani, dunia inakwenda kuwa kitu kimoja. Ninaamini Mungu ana makusudi, anakwenda kuifanya dunia kuwa kitu kimoja. Mungu ana makusudi makubwa, na Mungu ana makusudi na Tanzania, ana makusudi makubwa na Tanzania. Tanzania tunakwenda kuwa kubadilika. Tanzania, Mungu Baba anakwenda kuifanya nchi iliyobarikiwa. Nchi ya Tanzania inakwenda kufanyika nchi iliyobarikiwa, itakuwa na pesa za nje na itakuwa na pesa za kigeni. Tanzania, watu wa nje watatamani waishi Tanzania, watu wa sehemu mbalimbali watatamani waishi Tanzania kwa maajabu ambayo Mungu Baba anaenda kuyaonyesha, anaenda kuyafunua kwa macho ya damu na nyama, kwa macho ya damu na nyama. Tanzania haitakuwa maskini tena. Tanzania maskini utaisha. Tanzania dharau utaisha. Waliotudharau Tanzania, waliotuona tufai Tanzania, tunakwenda kuinuliwa na Mungu Baba, tunakwenda kuwekwa juu, tunakwenda Ninajiamini nimetumwa na Mungu. Sijazuka, sijazuka ndugu mtazamaji. Sijazuka, sijazuka, sijazuka. Naongea kwa Utatu Mtakatifu. Nimetumwa na Mungu Baba aliyeziumba mbingu na nchi kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, kuwafungua waliofungwa, kuacha huru walioonewa. Kwa ndugu mtazamaji, endelea kunifuatilia. Hata unanipinga, endelea kunifuatilia. Ipo siku utang'amua, ipo siku utafunga fahamu zako, ipo siku utakuja kwangu, ipo siku utakuombea na utafunguliwa. Mbarikiwe sana ndugu watazamaji wa ZumaridiNews TV. Endelea kutufuatilia siku ya kesho, siku ya Jumamosi tupo, wiki ijayo tupo, tunaendeleza na utakaso kwa habari ya kuingia ndani ya maombi kwenda kuwafunua watumishi wa Baba ambao wameletwa kwa miaka mingi na Mungu aliye ndani ya ufalme zaidi. Mbarikiwe sana na goodbye. Funguka! Funguka! Yes, niletee nguo ya nani? Tano. Niletee dira kabisa dira. Na kitenge. Haleluya.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zuma.